Heri ya mwaka mpya, familia ya Mavuno. Nina furaha sana kwamba ujumbe huu unasikika katika vyuo vyetu vyote tofauti leo, pamoja na chuo chetu cha mtandaoni. Wacha nitoe pongezi kubwa kwa wachungaji wetu wa campus wa vyuo vyetu vyote wanaongoza kampasi zetu tofauti Mavuno kote ulimwenguni. Na nina fahari sana kuongoza pamoja na viongozi hawa wa ajabu wanaopenda watu wa Mungu na ambao wana shauku ya kumtumikia. Mavuno tuna viongozi wa ajabu. Ikiwa uko katika campus sasa hivi, tafadhali nisaidie kumthamini mchungaji wako kwa kanisa wa kanisa lako sasa. Hebu tupige makofi, tunawapenda na tunashukuru Mungu kwenu nyinyi. Kwa hivyo natumaini ulikuwa ni likizo njema ya Krismasi na nyote mko tayari kwa mwaka wa 2024. Ninawashukuru sana nyinyi ambao mliweza kusafiri eneo mbalimbali mashambani au kukua kwa likizo na kurejelea salama. Na tunashukuru Mungu. Ningependa tuombe kabla tuendelee. Baba, tunakushukuru sana kwa vitu vizuri ambazo uko kwetu sisi. Asante kwa kutulinda na kutujali na ukatuwezesha kurudi pia. Asante Yesu Bwana kwa watu wako na moyo wao ambao uko tayari. Asante kwa ukarimu wa watu tukienda kutoa zaka kwa ajili yako. Naomba Bwana kwamba utatubariki kwa kila kitu na tutaweza kuwa kwa karimu kwa kila hali. Na sasa hivi naomba kwamba utaomba moyo wetu ukue kubwa na tupokee kila kitu kizuri ambazo uko nazo. Tunaomba kwamba neno hili litapindua hatima yetu na kwa kila mmoja wetu tunapoingia mwaka wa 2024, na tunasema tunakushukuru, na watu wa Mungu wote waseme amen. Na nilipokuwa naomba kuhusu mwaka wa 2024, neno ambalo nahisi Mungu ananilipa kwa Mavuno ni isiyotikisika. Mtu aseme isiyotikisika. Nasikia Mungu akituambia tunafaa kuwa wasiotikisika. Neno hili sio tu mada yetu ya mwaka, lakini pia ni kichwa cha mfululizo huu wa kwanza, isiyotikitika, kujenga maisha yanayostahimili dhoruba. Unaona, ninaamini kwamba ulimwengu tunaoishi unaingia katika nyakati zenye changamoto nyingi. Kwa kisiasa, tunaishi katika ulimwengu uliogawanyika, uliojaa hasira, mashaka na ubaguzi. Sio tu nchini Kenya, popote ulipo, lakini ni ukweli wa ulimwengu wote. Kiuchumi, mfumo mzima wa uchumi wa dunia ulitikiswa na kufungwa kwa sababu ya COVID na kufuatiwa na vita vya Ukraine na Gaza, na dalili zinaonyesha kuwa mambo yatazidi kuwa mabaya zaidi. Tukirudi kwa kidini, tunaishi katika nyakati ambapo mashaka dhidi ya Ukristo na hasa Ukristo wa kiinjilisti yamekithiri. Inazidi kuwa vigumu kuishi kulingana na maadili ya kibiblia na Kikristo katika ulimwengu ambao una chuki dhidi yao. Lakini hata tunapoingia katika mwaka wa 2024 na kuna dhoruba nyingi, tunakumbana na dhoruba nyingi tunapoingia kwenye mwaka mpya. Lakini hamu ya Mungu, tamani ya Mungu ni kwamba watu wake wasitikisike. Ahadi ya maandiko ambayo Mungu alitoa kwa ajili yetu kama vuguvugu ama kanisa inatoka katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 aya 58, na inasema hivi: kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, simameni imara, usiruhusu chochote kikusogeze. Jitoeni wenyewe kwa utimilifu katika kazi ya Bwana, kwa sababu mwajua kuwa tabu yenu si bure katika Bwana. Na ningependa kuwapa changamoto kwamba hii uikariri wiki hii, na kwa wale ambao wanakuwa katika family night, wakati huo ukuwa umeikariri. Ninaona mambo matatu mahususi katika andiko hili ambalo Mungu anatamani kwa ajili yetu. La kwanza, imani thabiti, kwamba kupitia mafunzo tutakuza imani inayoweza kustahimili changamoto yoyote. Simama imara, usiruhusu kitu chochote kikusogeze. Na ninatoa neno la Mungu katika Zaburi sura ya 144 aya ya kwanza inasema, atukuzwe Mwenyezi Mungu mwamba wangu, anayeipa mikono yangu mazoezi ya vita na kuvifunza vidole vyangu kupigana. La pili, biashara ya ufalme, kwamba kila kitu tunachokifanya kitaongozwa na ajenda ya Mungu. Yaani, jitoe kikamilifu kwa kazi ya Bwana. Mithali sura ya 16 aya 3 inasema hivi: mwekee Mwenyezi Mungu kazi yako, nayo mipango yako itafanikiwa. La tatu, Hazina zilizofichwa. Nani ako tayari kwa hazina zilizofichwa? Na naona mtu anapenda hii kabisa, ambazo tunapojisalimisha kwa Mungu tutapata utoaji ama fadhili kwa Mungu kutoka kwa vyanzo visivyowezekana kwa hali ya mwanadamu. Kazi yako katika Bwana sio bure. Isaya sura ya 45 aya ya kwanza inasema hivi: nitakupa hazina zilizofichwa gizani, mali iliyo mahali pasiri, upate kutambua kwamba mimi ndimo Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, nikuitaye kwa jina lako. Mtu aseme hatikisiki. Sasa mwaka mpya daima ni wakati wa matumaini na matarajio. Labda huu ndio utakuwa mwaka wangu, labda huu ndio mwaka nitakapofanikiwa. Hata kama mambo yako mabaya, kuna ule ari ambao mtu anakuwa nao mwaka unapoanza. Hata kama mwaka uliopita ulikuwa mgumu, kuna hisia kwamba mabadiliko yanawezekana, kwamba sura mpya inawezekana kuandikwa. Kuna kiasi ambayo inakuja na wakati huu wa mwaka tunahisi kuwa tuko kwenye hatihati ya kitu kipya na tunataka kupiga mbinzi ndazi na kuweka malengo na kukamilisha mambo na kuendeleza mapambano na kushinda ardhi mpya. Na bado ninahisi kwamba Mungu anataka tuanze mwaka mpya kwa njia tofauti. Mwezi huu tutakuta kuingilia hadithi ya watu ambao walikuwa karibu na sura mpya na kujifunza baadhi ya masomo kuhusu jinsi ya kutotikisika. Tafadhali fungua pamoja nami kwenye Yoshua sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 12 tutasoma. Kichwa cha ujumbe wangu wa kwanza ni ulemavu wa kiungu. Na hebu tusome. Basi wafalme wote wa Amori walikuwa upande wa magharibi wa Yordani, na wafalme wote wa Kanaani walikuwa kando ya pwani. Waliposikia jinsi Bwana alivyokausha mto Yordani mbele ya wana wa Israeli, hata walipovuka, mioyo yao ikayeyuka kwa hofu, wala hawakukuwa na ujasiri tena kukabili Waisraeli. Wakati huo Yehova akamwambia Yoshua, tengeneza visu vya gumegume na kuwatahiri tena Waisraeli. Basi Yoshua akatengeneza visu vya gumegume na kuwatahiri Waisraeli kuko Gibea Haralothi. Basi hii ndiyo sababu akafanya hivyo. Wale wote waliotoka Misri, wanaume wote wenye umri wa kijeshi, wakafia nyikani njiani baada ya kutoka Misri. Watu wote waliotoka walikuwa wametahiriwa, lakini watu wote waliozaliwa nyikani katika safari ya kutoka Misri hawakuwa wametahiriwa. Wana wa Israeli walikuwa wamezunguka jangwani kwa muda wa miaka 40 hadi wanaume wote waliokuwa umri wa kwenda vitani walipotoka Misri walipokufa, kwa sababu hawakumtii Mwenyezi Mungu. Kwa maana Mwenyezi Mungu alikuwa amewaambia kwamba hawataiona nchi ambayo aliwaahidi mababu zao kwamba atatupa sisi, nchi inayotiririka maziwa na asali. Basi akawainua wana wao mahali pao, na hao ndio Yoshua akawatahiri. Walikuwa bado hawajatahiriwa kwa sababu hawakuwa wametahiriwa njiani. Na baada ya taifa zima kutahiriwa, walikaa mahali walipokuwa kambini mpaka walipoponywa. Kisha Yehova akamwambia Yoshua, leo nimeiondolea mbali aibu ya Misri kutoka kwenu. Kwa hiyo mahali hapo pataitwa Gilgal hata leo. Jioni ya siku ya 14 ya mwezi, wakiwa wamepiga kambi huko Gilgal kwenye nchi tambarare za Yeriko, Waisraeli wakaadhimisha Pasaka. Siku iliyofuata Pasaka, siku hiyo hiyo wakala baadhi ya mazao ya nchi, mikate isiyotiwa chachu na nafaka iliyochomwa. Nafaka iliyochomwa, napenda hiyo. Maana ikakoma siku baada ya wao kukula chakula cha nchi. Hapakuwa na mana tena kwa Waisraeli, lakini mwaka huo walikula mazao ya Kanaani. Watu wa Israeli walikuwa kwenye ukingo wa sura mpya. Baada ya miaka 40 ya kutangatanga nyikani, hatimaye walikuwa wamevuka mto Yordani na kuingia nchi yao ya ahadi. Hii lilikuwa ni jambo ambalo walikuwa wameishi kwa ajili yao, kuiombea, kuiota juu yake, lakini sasa wangeweza kuliona hatimaye. Na wakati ulikuwa kamili, kasi ulikuwa upande wao, maadui wao walikuwa wanayeyuka kwa hofu kwa ajili yao. Ilionekana kwamba jambo lililo dhahiri zaidi kufanywa ilikuwa ni kusonga mbele kwa mwendo wa kasi katika nchi mpya na kuichukua na kuimiliki. Ndiyo maana agizo la Mungu kwa kiongozi wao Yoshua lilishangaza sana. Anasema, tengeneza visu vya gumegume. Na wakati huo nina hisia ama naona kama Yoshua anawaza, ndio, napenda hii kwa sababu visu ndivyo vitu tunahitaji kukutana na adui zetu. Lakini basi Mungu anaendelea kutahiri wote wanaume wa Israeli tena. Ninamaanisha nini? Shikilia ama subiri kidogo. Je, unaona jinsi hiyo ilikuwa ya kichaa? Tayari walikuwa wamevuka katika eneo la adui. Huu haukuwa wakati wa kufanya jambo la kipumbavu kiasi hicho. Tohara ilikuwa ni upasuaji wa maumivu ambao ungewaweka wapiganaji wao nje ya utumishi. Wangekuwa walemavu kihalisi badala ya kuwa katika nafasi nzuri ya kushindana dhidi na ya adui zao. Wangekuwa wanapunguza uwezekano wao wa kufaulu, kuacha nguvu zao na kuhatarisha kuwa bata ama wale ambao wanangoja kuchinjwa kwa maadui zao. Ninamaanisha kwa nini katika ulimwengu Mungu atakuja na mpango wa kichaa kama huu? Nataka kukuambia kwa nini. Vita ambavyo Waisraeli walikabili vilikuwa vita vikubwa sana. Walikuwa karibu kupingwa na maadui wakali wenye silaha nzuri ambao walikuwa wameazimia kuwaangamiza nayo, na hivyo wangelazimika kupigana. Lakini hapa ndiyo jambo kimsingi. Ukweli wa mwisho ulikuwa kwamba hizi zizi zilikuwa vita vya kiroho, na Mungu alitaka Waisraeli wajifunze somo muhimu kwamba vita vya kiroho haviwezi kushindwa kwa silaha za kimwili. Unapoingia mwaka wa 2024, sijui ni vita gani unasimama mbele yako. Kwa wengine ni katika afya yako, kwa wengine ni katika elimu yako, kwa wengine kuna vitu vya kiuchumi ama vita katika biashara yako au kazi yako. Kwa wengine ni vita katika ndoa yako au katika malezi yako. Unahitaji kuelewa somo hili muhimu ambalo kimsingi maisha yote ni ya kiroho. Vita unavyokabiliana nazo kwanza ni vita vya kiroho. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 aya 12 nasema hivi: kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho. Kama mtoto wa Mungu, sio ujuzi wako au bidii yako au azimio lako ambalo litakushindia vita. Vita vya kiroho haviwezi kushinda kwa silaha za kimwili. Na hivyo Mungu anaamuru Waisraeli kufanya kile kinachoonekana kuwa kipumbavu, ikiwa si jambo la kujiua ama kujitia kamba. Anaweka mipaka uwezo wao wa kimwili ili kuimarisha uwezo wao wa kiroho. Tohara kwa Waisraeli ilikuwa ishara ya agano, uhusiano maalum kati ya Mungu na watu wake. Iliwatia alama Waisraeli kwa tofauti, wakuwe tofauti na mtu mwingine yoyote aliyekuwa anawazunguka. Ilikuwa imeanza na mababu yao, babu Abrahamu alipokuwa na umri wa miaka 99. Ninaweza kufikiria tu kwamba wakati Mungu alipomwambia Ibrahimu kutahiriwa pamoja na nyumba yake, kwamba pengine alishangaa kwa nini isingekuwa jambo rahisi. Labda Abrahamu anakuja, Mungu anamuongelesha, anasema, cheki Abrahamu, nataka wewe na mimi tuwe watu wa karibu. Nataka tuwe watu moja pamoja. Na nataka uweke kitu ambacho kitaonyesha ishara kati yangu na wewe. Na labda Abrahamu anasema, naam Mungu, hiyo ni jambo la mzuri sana, akidhania ni kitu rahisi. Alafu kama ishara ya siri hivi labda, ama baji mkufu hivi. Lakini Mungu alikuwa ametaka akate kitu fulani katika mwili wake ili kujitia alama na kuwa tofauti.
Na Mungu alikuwa akiwauliza Waisraeli washiriki tendo hilo hilo la kimwili ambalo lingewafanya waonekane kuwa watu wake, watu tofauti. Ninaona ulinganifu mkali sana hapa. Katika miaka michache iliyopita, Mungu ametuomba tufanye baadhi ya mambo makubwa mwanzoni mwa mwaka kila mwaka mpya. Mengine yanaumiza sana. Mojawapo ni maombi ya kufunga kwa siku 21 ambayo inaanza kesho. Kwa kweli, haina maana au faida kimwili. Mwanzoni mwa mwaka mpya unataka kukimbia haraka na unataka kutimiza malengo yako wakati bado una kasi. Unahitaji nguvu zako zote kihakikisha ama kuhakikisha unaanza kwa nguvu wa kulia. Kwa baadhi yetu, kufunga kwa siku 21 kunahisi kama kujiua, kama ulemavu mkuu. Je, nikiugua au mwili wangu ukitenda vibaya? Unajiuliza, je, ikiwa siwezi kukamilisha kazi yangu? Lakini vita vya kiroho haviwezi kushindwa kwa silaha za kimwili. Paulo anasema hivi katika kitabu cha Wakorintho cha pili sura ya 10 aya 4. Silaha tunazopigana nazo si silaha za ulimwengu, kinyume chake zina uwezo wa kiungu wa kubomoa ngome. Kuna vita ambavyo mkakati na bidii hazitakushindia. Sijui jinsi unavyofanya kazi, lakini wengi wenu hapa mnaweza kushuhudia kwamba mmeona miujiza isiyoelezeka mlipochukua muda wa kufunga na kuomba pamoja mwanzoni mwa mwaka. Jambo ambalo lilihisi kama lingekukupunguza kasi, kwa kweli ilikuongezea kasi. Marafiki, vita vya kiroho haviwezi kushindwa kwa silaha za kimwili. Jambo lingine ambalo limekuwa jambo la kawaida kwetu ni kutoa zaka zetu na malimbuko. Zaka ni wakati unatoa fungu la 10 ama 10% ya mapato yako kwa kazi ya Mungu. Na tunaamini kwamba ni njia ya msingi ambayo Mungu humfunza kila mfuasi wake kuwa mkarimu. Hata hatuwezi kuzungumzia ukarimu kama bado hauwezi kujitolea ama kutoa 10% kwa kazi ya Mungu. Ikiwa wewe si sehemu ya Mavuno, basi toa zaka kwa kanisa ulio sehemu yake. Mavuno, shughuli zetu zote za huduma zinafadhiliwa kupitia zaka zetu. Lakini hata kwa kiasi kikubwa zaidi, tunawahimiza wale wanaoichukulia hili kanisa kuwa kanisa lao kutoa sadaka ya matunda ya kwanza, ambayo inamaanisha sio 10%, lakini 100% kamili ya mapato yao ya Januari. Huku Mavuno tunatumia toleo hili kununua ardhi na vifaa kwa ajili ya makanisa mbalimbali. Najua jambo hili linakaa kama kukuua ama kujimaliza kabisa. Ni Januari, kila mtu anahitaji fedha. Tena hii inaweza kuonekana kama kujiua kwako ikiwa haujawahi kuifanya. Kama ulemavu wa kifedha. Je, ninapaswa kuishi vipi ninapotoa mapato yangu yote Januari? Hasa katika uchumi kama huu. Tena kwa kweli sijui jinsi inavyofanya kazi, lakini wengi hapa wanaweza kushuhudia kwamba Mungu anaweza kufanya mambo ambayo hayazingatii mawazo ya mwanadamu. Kuna baadhi ya baraka ambazo bidii na bidii yako hazitapata kuwa kwa ajili yako. Katika miaka michache iliyopita, mimi na Carol tulimuona Mungu akitubariki zaidi ya chochote ambacho tungeweza kutamani tulipokuwa tukitoa matunda yetu ya kwanza. Mnamo mwaka 2023, baada tu ya kutoa tunda letu la kwanza, mtu fulani alijitolea na kutuuzia kipande cha ardhi kizuri kwa robo ya thamani yake. Robo ya thamani yake inaonekana kizuri. Hiyo robo, hata hiyo pesa hatukuwa tuko nayo. Maana hiyo robo ilikuwa milioni 35 za Kenya au 250,000 dola za Kimarekani. Lakini Mungu alitoa kimiujiza, na kwa mwaka mzima, na leo tunamiliki hatimiliki ya hiyo ardhi. Kile ambacho huenda kilihisi kama kingetupunguza kasi, kilituongeza kasi mno. Wengi hapa wanaweza kuwa hawakupitia aina hiyo hiyo ya miujiza, lakini wanaweza kushuhudia kwamba Mungu aliwaandalia kimiujiza na kukuza imani yao kwa kiasi kikubwa walipomwamini. Vita vya kiroho haviwezi kushindwa kwa silaha za kimwili. Sasa, ni la kufurahisha kwamba kwa miaka 40 watu wa Mungu hawakuwa wamefuata desturi yao ya tohara kwa watoto wao Na labda waliona haikuwa rahisi, labda waliona ni chungu sana walipokuwa wakisafiri, au ingewapunguza mwendo katika safari. Lakini nataka utambue hili, Mungu alikuwa bado anawabariki licha ya haya yote. Kama Wakristo, mara nyingi tunachanganya baraka na kibali. Biashara yetu bado inaendelea vizuri, bado tuna kazi nzuri na bado tumefaulu kupita mitihani yetu. Mungu lazima anapendezwa nasi, sawa? Hamna, sivyo? Kwa sababu unaendelea vizuri haimaanishi kwamba Mungu ana furaha. Kwa sababu ndio unasonga, lakini unatembea kwa njia isiyo ya kutahiriwa. Unafanya hivyo kwa nguvu za mwili wako, na mapema au baadaye huko mbele kitakukuta, itaweza kukufikia. Na Mungu anakuambia kwa rehema zake mwanzoni wa 2024, pole pole, tuliza, sitaki uharakishe kwenda katika nchi yako ya ahadi bado. Nimelazimika kukukata baadhi ya nyama zako mbali na njia yako. Maana ama kwa sababu vita vya kiroho haviwezi kushindwa kwa silaha za kimwili. Njia ya mwili inatuambia kuamini silika instincts zetu wenyewe na kulifanya kwa njia yetu wenyewe. Ni njia ya kujilinda, self preservation. Lakini kitu hutokea tunapoacha nguvu zetu wenyewe na hekima zetu wenyewe na mikakati yetu wenyewe na kumtegemea Mungu. Mstari wa 9 inatuambia kwamba Waisraeli walipomtii Mungu, kisha Bwana akamwambia Yoshua, leo nimeiondolea mbali aibu ya Misri. Lawama maana yake ni fedheha au aibu. Mungu alikuwa akisema kwamba kwa sababu ya utii wao wa ukali ama kwa mara moja, aibu na fedheha ya utumwa katika Misri haingekuwa tena sehemu ya maisha yao. Muda wote huo walikuwa wakihangaika jangwani, walikuwa wamebeba aibu na fedheha ya utumwa. Lakini sasa kwa sababu ya utii wao hawangekuwa tena na mawazo ya utumwa ama fikra za kitumwa. Tunapofanya mambo kwa nguvu zetu wenyewe, tunabaki kuwa watumwa wa fedha zetu, watumwa wa mapungufu yetu ya kimwili, watumwa wa talanta zetu, watumwa wa zamani ama historia zetu, watumwa wa hofu zetu, na kushindwa kuwa watumwa wa kile ambacho watu wanafikiria juu yetu. Kazi zetu zinakuwa sanamu zetu, mahusiano yetu yanakuwa sanamu zetu, na pesa zetu zinakuwa sanamu. Mambo yale ambayo yalikusudiwa kuwa baraka yanakuwa mitego na mitego kwetu. Lakini tunapomruhusu Mungu atutie ulemavu, tunapata ama tunapojitolea kufanya mambo kwa njia yake na sio yetu, basi sisi si watumwa tena wa nguvu zetu wenyewe, kwa mapungufu yetu wenyewe, lawama na utumwa unaoondolewa, na tuko huru kufanya kazi katika nguvu zisizo za kikomo za Mungu. Utii ambao unahisi kama utakupunguza kasi, unakuongeza kasi. Kitu cha kuvutia kinatokea tunaposoma kwamba kwa mara ya kwanza tangu watoke Misri miaka 44 iliyopita, Waisraeli walisherekea sikukuu ya Pasaka. Walisherekea wakati ambao Mungu aliwaokoa kutoka Misri na kuwafanya kuwa taifa huru. Ingawa walikuwa bado hawajachukua nchi yao ya ahadi, walikumbuka yale ambayo Mungu alikuwa amewatendea zamani, na hofu yao ikageuka kuwa sherehe. Unapopunguza kiasi ama unapopunguza kasi ya mwezi huu wa Januari kuombea vita vya 24 ama 2024, naomba utakumbuka jinsi Mungu alivyokufikisha mbali. Kazi hiyo, biashara hiyo, ndoa hiyo, course ama kozi hiyo uliokuwa ukisomea, mtoto huyo, haukujileta hapa wewe mwenyewe, ni Mungu alifanya. Na unapokumbuka jinsi ulivyofika huku, hofu na wasiwasi wako kuhusu siku zijazo na ukugeuke ama ugeuke kuwa sherehe. Sherekea kwa sababu unajua kuwa vita vyovyote utakavyovikabili 2024, Mungu wako ni mkuu zaidi. Alikuokoa zamani na atakuokoa katika miezi ijayo. Mnamo 2024 inabidi ama ibada yako na iwe silaha yako.
Kumbuka, vita vya kiroho haviwezi kushindwa kwa silaha za kimwili. Jambo la mwisho ninalotaka ulitambue katika kifungu hiki ni katika mstari wa 11 na 12. Siku iliyofuata Pasaka, siku hiyo hiyo, na naona Biblia inasisitiza ili iwe wazi, walikula baadhi ya mazao ya nchi, mikate isiyotiwa chachu na nafaka iliyochomwa. 12, maana ikakoma ama mana ikakoma siku moja baada ya wao kula chakula cha nchi. Hapakuwa na mana tena kwa wana wa Israeli, bali mwaka huo walikula mazao ya Kanaani. Unaona, kwa muda mrefu wa miaka 44 Waisraeli walikuwa wakitegemea mana, chakula ambacho Mungu aliwaandalia kimeujiza kila asubuhi. Waliamka tu asubuhi na walikipata tu pale walipoamka. Lakini ni kama Mungu alikuwa akisema kwenda mbele, hatutahitaji tena chakula cha mtoto nilichokupa, kwa sababu nilicho nacho kwa ajili yako sasa ni nguvu. Nitakupa uwezo wa kuinua ama kutengeneza chakula chako mwenyewe, uwezo wa kutengeneza mali yako mwenyewe, uwezo wa kumpinga adui mwenyewe, uwezo wa kuvunja vifungo vya kizazi, uwezo wa kuchukua nchi yako ya ahadi. Ukitaka kuwa na imani isiyotikisika, unahitaji kukua na kuwajibika. Kwa muda mrefu sana tumekuwa tukitegemea imani na maombi ya wengine na wachungaji wetu. Kwa muda mrefu sana tumewategemea wachungaji wetu kujua neno la Mungu kwa niaba yetu. Ni kama karipio linalotolewa na mwandishi wa Waibrania kwa kanisa, na linasema katika Waibrania sura ya 5 aya 12, ninyi mmekuwa waamini tangu zamani na hata mnapaswa kuwafundisha wengine. Badala yake unahitaji mtu wa kukufundisha tena mambo ya msingi kuhusu neno la Mungu. Ninyi ni kama watoto wachanga wanaohitaji maziwa na hawawezi kukula chakula kigumu. Ni kama tunakaripiwa kwamba tumetegemea sana maombi ya watu wengine. Januari hii ninataka kukupa changamoto. Sio tu kuomba kwa sababu tumeombwa kuomba hapa Mavuno, lakini kulichukulia jukumu katika maombi yako kwa ajili ya familia yako, wafanyakazi wenzako, wa kanisa lako na taifa lako. Ikiwa kuna wasioamini karibu nawe, omba kwamba wewe ndiwe utawaongoza kwa Kristo. Ikiwa unawaongoza watu fulani, omba kwamba wale wote ambao Mungu amewakabidhi kwako wewe watakuwa washindi. Januari hii ninakupa changamoto, sio tu kusoma Agano Jipya kwa sababu ndivyo tunavyofanya kama Mavuno, lakini kila asubuhi omba Mungu akupe neno ambalo unaweza kushiriki na wale wanaokufuata. Ndiyo, najua haujaenda shule ya kibiblia, theological school, lakini una Roho Mtakatifu wa Mungu na atakuongoza kwa kweli yote. Januari hii ninakupa changamoto, sio tu kutoa kwa sababu tuliombwa kutoa malumbiko yetu ama first fruits, lakini kuomba ushuhuda wako mwenyewe wa ukarimu ambao unaweza kushiriki na watoto wako wa kimwili na hata wa kiroho. Omba kwamba wale wote unaowashawishi wawe wafadhili wa ufalme wa Mungu. Ili kwanza mfungo wetu wa siku ya siku 21 wiki hii, ningependa kukualika kwenye kuzamashishwa ama kuingia kwa kina katika maombi kwa wiki hii. Kwa kawaida huwa tunaomba kwa lisali moja siku, lakini kwa wiki hii tu ningependa kukualika unyooshe misuli yako ya maombi hadi lisaa 3 kila siku. Vipi tutafanya hivi? Tutasali pamoja kama harakati ama kama kanisa kuanzia kesho, kuanzia saa 11 hadi saa 12 za asubuhi saa za Afrika Mashariki. Kisha tutakuwa na muda wa maombi ya saa ya chakula cha mchana kwenye kiungo cha saa 1 kati ya saa 7 na saa 8 saa za Afrika Mashariki, ambapo lengo letu litakuwa kuwaombea kanisa na wale wanaotuongoza. Na hatimaye tutafanya maombi ya saa jioni wakati wa saa 12:30 hadi saa 1:30 ili kuombea familia zetu. Je, uko tayari? Natarajia kuwaona nyote mapema kesho asubuhi. Ninaamini kwamba Mungu anataka kumsaidia kila mmoja wetu kuistawisha Imani ambayo inaweza kustahimili vita vyovyote vinavyokabili. Zaburi 144 aya ya kwanza inasema, na ahimidiwe Bwana Mungu atufundishaye ama aifundishaye mikono yangu vita, vidole vyangu vitani. Yeye ni Mungu wangu mwenye upendo na ngome yangu, ngome yangu na mwokozi wangu, ngao yangu ninayekimbilia, ambaye huwatisha mataifa chini yangu. 2024 ni mwaka wa mafunzo kuchukua eneo. Mtu fulani aseme amina. Na mojawapo ya somo muhimu zaidi ambalo hatupaswi kusahau kamwe ni kwamba vita vya kiroho haviwezi kushindwa kwa silaha za kimwili. Baba, nataka kushukuru kwa kanisa lako. Nataka kubariki kwa neno lako. Nashukuru Yesu Kristo kwamba tunapoanza mwaka unatuongoza vidole kwa vita. Na kushukuru kwa sababu kanisa hili sasa hivi unatupa nguvu. Unatupa nguvu tunapoenda kama kanisa kufunga kwa siku 21 zinazokuja kuanzia kesho. Unatupatia nguvu za kusimamia watu katika maombi na kuomba pamoja, na tutabadilisha watu kukua watu wasiogopa kukua ufalme wa Mungu. Na tunapoomba neno lako, tunapoomba agano mpya tena, naomba kwamba utatupatia mawazo ya Kristo ili tusikie neno lako kila siku. Tunapotoa zaka na fungu la kumbu na toleo la mwaka, unaweza kutufanya tukue na ukarimu wa ufalme wa kimungu. Na tuomba kwamba wale wote ambao wako hapa leo ambaye hajawahi kutoa maisha yake kwa Kristo, na unasikia neno liki na unataka kusema nataka kwanza siku hii, nataka kuanzia mwaka huu, nataka kwanza hii kumshikilia yule ambaye atanifanya nitisikise. Na kama uko hapa, nataka nikuombe ufanye kitu cha ajabu. Nataka uinue mkono wako. Na Bwana nakushukuru kwa wanaoinua mkono, wanaosema nataka kumfuata Kristo. Ukiwa hapa, inua tu kidole chako. Bwana nakushukuru kwa wale wote ambao wanasema wanataka kukupa maisha yako. Na kushukuru kwa kila mmoja wao, hata wanapopiga hatua hii mwanzoni wa mwaka, naomba kwamba jina lako litukuzwe, kwamba uwaongeze. Na nataka niwaongoze mseme neno hili, useme kama mimi, kama unataka kumchukua Yesu, sema Yesu Kristo, nataka kupa maisha yangu leo. Natambua siwezi kujiongoza, kwa hivyo nisamehe dhambi zangu, ingia katika maisha yangu, niokoe na unisaidie kukufuata na kufuata itikadi zako. Ninakupokea kama baba yangu na nimeokoka. Shetani hana sehemu yoyote kwangu kuanzia leo, na nitamfuata Yesu. Ninaomba haya katika jina la Yesu. Amen. Na ukiomba ombi hili, tunashukuru Mungu kwako. Umekaribishwa katika familia. Nashukuru Mungu kwako. Ongea na wachungaji wako. Kama wewe uko kwa mtandao, utatuma waraka katika @info@mavunochurch.org na tutakutumia maneno na ujumbe ya kusaidia kuendelea na hatua. Huu ni mwaka wako wa kukua asiyetikisika, na sitangoja kuona zile ambazo Mungu atafanya katika maisha yetu. Mungu awabariki, niwaone family night siku ya Jumatano. Amen.